Na mtazamaji, tunapatikana pale Facebook, pale TikTok na pale YouTube ili kutazama taarifa zetu. Nambari 0782 705 705. Karibu tuandamane. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kushikilia kuwa Rais William Ruto ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kutokana na rekodi yake ya maendeleo. Wakizungumza wakiwa eneo la Magharibi, viongozi hao wakiongozwa na naibu wa rais Kithure Kindiki wamewakemea viongozi wanaotoa matamshi ya uwezekano wa kutokea wizi wa kura katika uchaguzi na kusema semi kama hizo zitapelekea Wakenya kutokuwa na imani na tume ya IEBC iliyobuniwa. Aidha, viongozi hao wamepigia upatu serikali jumuishi yake Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga.
Viongozi wa kisiasa wanapoendeleza siasa za mwaka 2027, viongozi wa chama tawala cha Kenya Kwanza wamekuwa eneo la Magharibi katika mpango wa kuinua kina mama na vijana kiuchumi. Wakiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, wameendelea kumpigia debe Rais William Ruto kama chaguo bora katika uchaguzi mkuu ujao, wakiwataka Wakenya kumpa nafasi ya pili kuiongoza taifa ili aendeleze miradi yote ambayo ameanzisha nchini.
Sisi hii two term tunasema ni kila mtu awe na bima ya afya. Hii two term tunasema kila mtu awe na stima. Hii two term tunasema ni tujenge ile barabara mmesema. Hii two term vijana wengi wapate kazi. Hii two term na tunaendelea namna hiyo. Tuendelee tusiendelee?
Naibu Rais vilevile ameorodhesha baadhi ya mipango ya serikali inayolenga kubuni nafasi zaidi za ajira haswa kwa vijana nchini.
Kuanzia 2022 tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Hii Kazi Majuu, wale vijana ambao wanapata kazi katika nchi za nje, Rais amesema serikali wasaidie. Kama hauna pesa ya kutafuta passport, hauna pesa ya kufanya medical exam, hauna pesa ya kununua tiketi ya ndege, Rais ameamrisha Youth Enterprise Fund ikupatie relocation grant ya 50,000.
Viongozi wengine waliokuwa wameandamana na naibu rais akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, wakiwataka Wakenya kujiepusha na wanasiasa wanaoeneza siasa za chuki, ukabila na migawanyiko.
Mtu anaitisha maandamano, anasema vijana mjitokeze, mtupe mawe, na yeye mtoto yake ako ng'ambo anasoma. Mama ni mtoto yako anaenda kupambana na polisi, anapigwa tear gas, saa zingine stray bullet imgonge, apigwe mawe, na yeye ambaye ameitisha maandamano mtoto yake iko wapi? Iko ng'ambo. Maandamano ikiisha, anapanda ndege, anaenda kula dina na watoto wake.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akikemea matamshi ya baadhi ya viongozi wanaodai kuwa watahakikisha Rais Ruto anashinda uchaguzi kwa njia yoyote ile, ikiwemo wizi wa kura. Mudavadi akisema matamshi kama hayo yatawakosesha Wakenya imani na tume ya IEBC.
Wale wanasiasa unasimama kwa jukwaa kwa sababu unataka upigiwe makofi. Unasimama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Na William Ruto will win in 2027 through free and fair elections.
Mary Kyalo, Undugu TV.